Tuweze kuwasiliana na wananchi hasa kwenye utekelezaji wa miradi katika robo ya kwanza na hii robo ya pili. Lakini taarifa hii itabezi sana kwenye robo ya kwanza ambayo imeanza mwezi Julai. Kabla sijaeleza, nitamani kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano, lakini la pili niwaombe basi ujumbe huu ufike kwa wananchi, kwa sababu nyinyi ndiyo njia ya kufikisha ujumbe kwa wananchi. Katika kipindi hiki halmashauri iko kwenye utekelezaji wa miradi, lakini tuna mradi mkubwa sana ule wa TACTIC, na nyinyi ni mashahidi, mmepita kuona barabara zetu hasa katikati ya mji namna gani zinaendelea na ujenzi. Tamani katika eneo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametupatia zaidi ya shilingi bilioni 22 kuwezesha kutengeneza barabara kilomita 10 na point. Ninapomshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini nawashukuru waheshimiwa madiwani na washukuru wananchi wote wa Manispaa ya Songea kwa sababu matengenezo ya barabara hizi yanatokana na hitaji la wananchi wenyewe, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliahidi kwa wananchi. Lakini katika kipindi hiki vile vile jumla ya utekelezaji au fedha ambazo zimewekezwa kwenye miradi ni zaidi ya shilingi bilioni 33. Hizi zinatokana na bajeti zetu za maendeleo, lakini vile vile na bakaa ambazo tulikuwa nazo tulivyofunga mwaka 23 24. Na maeneo makubwa ambayo sasa hivi tunaendelea ni ujenzi wa madarasa, lakini iko miradi mingine ambayo hivi karibuni tutaanza utekelezaji wake. Haionyeshi kwenye taarifa yetu, lakini nafikiri vile hamjaiona. Tutaanza ujenzi wa eneo la parking ya malori. Katika manispaa yetu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya parking. Malori yanapaki ovyo. Kwa hiyo halmashauri imepata eneo la Lilambo, tutaanza kuwekeza pale, na nadhani ule mradi unaweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 900 au bilioni 1. Na vyanzo vya fedha katika kugharamia mradi ule viko vyanzo mbalimbali. Moja ni mkopo katika mfuko wetu wa mfuko wa serikali za mitaa wa mikopo, lakini vile vile kuna baadhi ya fedha zitatokana na mapato yetu ya ndani. Lakini vile vile katika kipindi hiki tutajikita katika kupunguza tatizo la madawati. Katika mwaka huu wa fedha tumewekeza nadhani zaidi ya shilingi milioni 210. Katika maana kwamba kila kata kutokana na mapato ya ndani tumeitengea milioni 10 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, viti vya na meza za walimu. Kwa hiyo kwa shughuli hizi ambazo zinaendelea ni kama naweza kusema kwamba ndio tuko mwisho wa utekelezaji wa ilani yetu ile ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia zile ahadi ambazo tuliziahidi kwa wananchi na utekelezaji jinsi ulivyo, sasa hivi tayari tupo zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo tumebakiwa na asilimia 5 katika maeneo machache. Na moja ya eneo ambalo nadhani ilikuwa ni ahadi kubwa ya wananchi, nilitamani vile vile nilidokeze kwenye na tulizungumza kwenye ilani, nilikuwa ni kuhusu na ile barabara ya bypass. Lakini taarifa nilizonazo muda wote kuanzia sasa tayari mkandarasi amepatikana na hakika serikali itaanza kulipa fidia kwa wale walengwa. Kwa hiyo na matengenezo ya bypass ya kilomita walau 15 mpaka 16 yanaweza kaanza muda wote. Matengenezo ya ile bypass yatasaidia sana kupunguza msongamano wa magari katika manispaa yetu ya Songea. Asanteni. Karibuni kama kuna maswali, kuna maelezo, kuna sehemu ya ufafanuzi, karibuni sana.
Labda miongoni mwa mambo makubwa ambayo mmeyafanya ni kuboresha shule kongwe
Kwa kweli nishukuru kama nilivyosema, Ruvuma ni eneo ambalo ndio ni sekondari mama katika manispaa yetu ya Songea. Ni sekondari ya siku nyingi, imetoa wataalamu wengi, lakini kwa kweli ilikuwa katika hali mbaya. Kwanza ni washukuru wataalamu wakiongozwa na wakili msomi mmoja, waliwekea budget katika lile eneo kutokana na demand ya wananchi, na lakini vile vile kuhakikisha kwamba ile shule sasa inarudi katika ubora wake. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi, lakini washukuru watendaji, lile jambo wanalisimamia kiukamilifu. Lakini usimamizi vile vile wa miradi mingine yote kama mlivyoona uko katika standard ya juu sana. Kwa hiyo mradi ule wa shule ya sekondari Ruvuma unaenda kutatua kero ya uchakavu wa majengo ambayo ndio ilikuwa ni malalamiko makubwa ya wananchi.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na ujenzi wa barabara zinazoendelea, jambo ambalo ni zuri, na sasa hivi ipo mijadala mbalimbali kuhusiana na hizi barabara zinazoendelea kujengwa kwamba wananchi ni kama wamezipokea vizuri, lakini maoni yao wanasema kwa nini pengine zile barabara zisingekuwa pengine zinatanuliwa kama ilivyokuwa ile barabara ya awali hapa ya njia panda hii Mahende kwenda kutokea kule stendi ya zamani inaenda Seed Farm. Sasa wanasema sasa hivi barabara imekaa kama ndogo hivi na muko kwenye harakati ya kulitafuta jiji, baadaye amuone kwamba itawaletea changamoto ya kuja tena kulipa fidia kwa wananchi ambao watakuwa tayari wameshajenga pembezoni mwa hizo barabara, utakapoona pengine kuna msongamano tena.
Nikiri barabara zote zinazojengwa sasa hivi zinajengwa katikati ya mji wetu, na mnafahamu kabisa mji wetu mipango, yani mpango wa mji huu una zaidi ya miaka karibu 50 iliyopita. Kwa hiyo jinsi ulivyo kwa kweli hauruhusu sana zile barabara tuweze kuweka barabara mbili. Ni kweli katika ile barabara inaenda Mashujaa kulikuwa na barabara mbili, lakini zile barabara nazo zilikuwa haziko kwenye kiwango bora. Ndio maana unakumbuka kabisa kwamba tulifanya maamuzi tuitoe na tutengeneze barabara moja nzuri, tuweke taa za kisasa na barabara ambayo itadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye maeneo mengine tunakosa hilo wazo la kusema kwamba tutanue zile barabara kutokana na hali ya ujenzi katika mji wetu. Na ndio maana kulikuwa na changamoto, baadhi ya majengo yangeweza kuvunjwa. Tukaomba serikali kuu kwamba barabara zile ambazo zilikuwa zinamilikiwa na TANROADS zirejeshwe kwenye manispaa ya Songea. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaokoa majengo ambayo yamejengwa ndani ya manispaa yasije yakavunjwa. Kwa hiyo mpango wa mji jinsi ulivyokaa ndio umesababisha kabisa viwango vya barabara viende vile. Lakini ni ukweli kabisa, pamoja kwamba zile barabara zinaonekana kama ni nyembamba, lakini kwa kweli zitakuwa ni msaada mkubwa sana katika na zitadumu kwa muda mrefu, kwa sababu baada ya kazi ile kuna maeneo zitawekewa mifereji kuhakikisha kwamba tuna control maji, lakini vile vile zitawekewa taa. Na uhakika kabisa jambo hili ni jambo zuri. Kwa hiyo mpango wetu wa mji ambao tumeupokea hauruhusu sana zile barabara tuweze kuzitanua, vinginevyo zingeweza kulazimisha vile vile serikali ingie kwenye gharama kubwa ya kulipa fidia. Asante.
Sawa, kabla hujatoka, mlikuwa na mwendelezo baada ya kubomoa lile soko la Manzese kwamba ujenzi wake ungekuwa pengine umeshaanza, na kwa kuwa wewe ulikuwa kutangia huko nyuma, pengine utuambie mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani, nini kinaendelea? Lakini la pili, kule nyuma kulikuwa na mikopo kabla haijasimamishwa ya 442. Utuambie mpaka sasa hivi hali ya urejeshwaji wa wale walionufaika na ile mikopo ya awali umefikia wapi, na mnachukua hatua gani za makusudi? Kwa sababu wapo baadhi ukizungumza nao huko mitaani, hususan wale walemavu, wanasema tulipata fedha kidogo, kwa hiyo kurejesha inakuwa ni ngumu. Kuna hatua zozote mnaziweka kama manispaa kwa ajili ya kuhakikisha ile mikopo inarejea ili wengine waweze kupata fursa?
Nashukuru kwa swali zuri la urejeshaji wa mikopo. Kama tulivyosikia, kutokana na hizo changamoto za urejeshaji mikopo, serikali ilisimamisha utoaji wa mikopo. Lakini nashukuru sasa Mheshimiwa Rais ametoa tena kibali ya kuanza kutoa ile mikopo, na ametoa kibali baada ya kuridhika, sababu zilifanyika jitihada kubwa sana. Halmashauri tulikuwa tumeweka utaratibu mzuri wa kufuatilia ile mikopo, na nikiri kwamba kwa kweli sasa hivi urejeshaji unaenda vizuri na kila mmoja anatambua wajibu wake wa kurejesha, na vile vile iko mikopo michache na maeneo mengi hilo hasa ulioligusa. Kuna wale walikuwa wanapata sijui 300,000, 200,000, 100,000. Vile vikundi kwa kweli upatikanaji wake umekuwa ni changamoto.
Kwa hiyo yako maeneo kwa kweli bado tunapata changamoto, lazima tukiri, lakini tutaendelea kufuatilia. Lakini mapokeo ya wananchi sasa kutambua ulipaji wa mikopo yanaenda vizuri, na tumeweka mkakati mzuri kwenye timu zetu zile za kwenye kata, na kuna timu ziko ngazi ya wilaya, na sasa hivi kwenye mpango wa sasa ngazi ya mkoa nao kuna timu tunafuatilia kwa pamoja. Nikimalizia katika eneo hilo la mikopo, na sisi tayari tumchakato kwa kweli wa vile vikundi vya awali ambavyo vimeomba mikopo ni karibu sasa huko mwishoni, na muda wote kuanzia sasa tutatoa ile mikopo. Lakini umezungumzia swala la masoko. Ni kweli tulibomoa yale masoko kuruhusu mradi huo ambao mnaona unajenga barabara uweze kujenga. Tumepata fedha vile vile kujengea masoko, lakini na eneo lile la Mlilambo, eneo la viwanda, kutakuwa na processing zone pale. Kwa hiyo kwenye ile component michakato yote sasa hivi imeshakamilika, na sasa hivi tunasubiri tu mifumo iamue. Mifumo katika maana kwamba utaratibu wetu sasa hivi tunaomba kupitia kwenye NeST. Kwa hiyo NeST utaratibu utakapokamilika tutampata mkandarasi na muda wote kuanzia sasa huo mradi utaanza kujengwa.
Labda pengine hili soko limebomolewa kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Ni kwa nini msingesubiri mpaka mnakamilisha taratibu za kuhakikisha mnapata fedha ndipo libomolewe, badala ya kusumbua wananchi, mara wengine wanakaa hapo wako skata mpaka sasa, yani kuna kupoteza ushuru wa halmashauri kwa kiwango kikubwa.
Asante sana. Kwanza ni swali zuri. Kwa nini tulibomoa mapema? Na hilo swali linajirudia. Na kwa nini? Kwanza serikali kama serikali hatupo kutengeneza faida. Tupo kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ninatamani sana wenzetu mtuwasilishie hilo. Kweli tunakusanya ushuru kwa ajili ya kupata mapato ya kuweza kuendesha baadhi ya huduma. Kwa hiyo serikali haipo kwa ajili ya biashara na serikali haipo kwa ajili ya kupata faida. Lengo la kubomoa mapema ile ilikuwa ni demand matakwa. Ilikuwa ni matakwa ya wenzetu wale ambao ndio wanafadhili mradi pamoja na serikali. Kwanza lazima waione hiyo site iko wazi. Laiti kama wangekuja hapa wakaona ile site bado ina wananchi pale, sisi tusinge qualify kuingia kwenye huu mradi. Kwa hiyo moja ya mahitaji ya mpaka tuweze kupata hizi fedha ilikuwa lazima watume watu wao waje waone lile eneo liko very clear na wale watu waliokuwa pale tumewapeleka wapi. Na sisi tulitengeneza mpango kazi na tuliwashirikisha wale wafanyabiashara na tulikubaliana nao na hawana mashaka, na tumeweka mpango mzuri. Tumechukua orodha ya wale wote ambao walikuwa kwenye yale masoko. Yale masoko yatakapokamilika tunawarejesha. Kwanza wao wanapata nafasi ya kwanza, lakini wananchi wengine watapata nafasi ya pili. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza. Na yale maeneo ambayo tumewapeleka biashara zinaendelea vizuri sana. Na baadhi ya wafanyabiashara wameniambia, Mstahiki, hatutarudi huko. Sisi hapa tunapata faida kubwa kuliko kule. Kwa hiyo wamepata yani wameendelea kufanya biashara zao bila changamoto zozote.
Sawa. Moja kati ya kilio cha wafanyabiashara wa soko la Bomba Mbili ni kuhusu wanasema walishaongea mara kadhaa, sasa sijui litakuwa limefikia wapi. Wanaomba magari yote ambayo yanatoka njia ya shule ya Tanga yawe yanapita moja kwa moja mpaka soko la Bomba Mbili. Changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba magari hayo yakifika pale mabanda mawili hayasimami, lakini pia hata namna palivyokaa lile eneo ni hatari sana. Pengine imechukua hatua gani? Na nashukuru pia Bwana Mawazo kaniwahi, nilitaka pia niguse kwenye eneo la ujenzi wa hilo soko la Manzese A na B, kwa sababu walikuwa wanaulizia hatuna updates zozote kwamba soko lile litajengwa lini, na wengine wakatamani wakasema ni bora tungepelekwa majengo.
Asante. Kwa kweli nikiri miundombinu ambayo iko pale Bomba Mbili ina changamoto. Na kama tulivyosema lile eneo ni soko ambalo litakuwa la kudumu, lakini sio kwa kiwango kile cha wale wafanyabiashara ambao wako pale. Baadhi ya maeneo tunajadiliana na wenzetu wa TANROADS lakini na TARURA, hasa lile eneo la parking, kama tunaweza tukapata lile eneo la kutosha kwa ajili ya magari yakapaki pale. Lakini kwa miundombinu iliyopo kwenye soko lile hatuwezi kuruhusu daladala ziwe zinazunguka zinaishia pale, lakini tunatafuta uwezekano kwenye hii barabara kuu kupata eneo ambalo linaweza likawa na eneo kubwa ya magari haya yanayoshusha abiria au wale walengwa ambao wanaenda pale kwenye soko kwenda pale bila mashaka yote na bila kuhatarisha usalama. Kwa hiyo tumetayari hilo jambo tumeshalifikisha kwa wenzetu na wenzetu wanaangalia namna gani lile eneo tunaweza tukalirekebisha.
Asanteni sana.